Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam Rasulullah sayyidul khalqi wal bashar ma ittasala 'aynun wa nadhar illa wala sami'at udhunun bikhair. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, salamu ya Mungu mbona hatuisikii? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, leo ni siku adhimu, leo ni siku ya furaha kubwa, leo ni siku tunasherehekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaona dunia inavyochafuka na dunia inavyobadilika na inavyopotea, Waislamu tunavyopata tabu dunia nzima, mpaka inafika hadi watu wanamkejeli mtume wetu na wanamsema na wanafika hadi ya kumchora. Yote hiyo sababu sisi wenyewe Waislamu tumejidhalilisha na tumejidharaulisha, ndio maana yote hayo yametokea. Nitakupeni maneno mafupi ambayo ameelezea mtoto mdogo huko huko katika nchi za maadui zetu au nchi za kigeni au nchi ambazo wao ndio walikejeli na wakajaribu na wakafanya mpaka wakamchora mtume wetu. Huyo mtoto anahadisia, anasema mwalimu wake alimuomba, aliwataka darasa zima wamchore Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule mtoto alipopewa kalamu na karatasi akaanza kushangaa, nitachora nini au nitafanya kitu gani mimi? Akanyosha kidole chake kumwambia mwalimu wake kwa mimi siwezi kumchora mtume wetu, lakini yule mwalimu hakumsikiliza. Kwa yule mtoto anasema nikafunga macho yangu. Alipofunga macho yake akamwona mamake anavyolia huko anamuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Akamwona babake anavyosali usiku, akamwona dadake anavyodhalilisha, anavyovaa hijab katika nchi za kigeni. Akajiona yeye mwenyewe marafiki zake mara nyingine wanakosana, alafu marafiki zake wanakuja kumwomba samahani. Akaona picha nyingi mbele ya macho yake, Waislamu wanavyosaidiana wao kwa wenyewe, mambo mengi wanayofanya Waislamu, yote wanayofanya kwa kufuata sira au maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akasema nichore nini au nifanye nini? Akasema mimi sijui kuchora, lakini namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yangu katika kila kitu anachokifanya Muislamu. Anasema nimefunga macho yangu tena, nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja mbele yangu huku anacheka. Akasema natamani kumwambia mwalimu wangu, mimi siwezi kuchora kicheko cha mtume wangu kama hichi, wala siwezi kuchora kicheko kizuri kama hichi. Lakini anasema sijaweza kumlaumu mwalimu wangu kwa sababu mwalimu wangu hawezi kumpenda, hajawahi kumpenda mtu hajapata kumuona, lakini mimi nakupenda ya Rasulullah, japokuwa sijakuona. Yule mtoto akasema, ya Rasulullah, ya Habiballah, mimi sijui kuchora, lakini najua kuandika.
Tumsalieni Bwana Mtume. Tumsalieni Bwana Mtume.
Akasema, ya Rasulullah, akamwandikia maneno, anaambia ya Rasulullah, laiti ungerudi kwetu japo kwa saa kidogo au dakika kidogo au muda mfupi, pengine kurudi kwako kutatusaidia Waislamu na kutatutoa katika majanga tuliokuwa nayo. Haya maneno akayasema mtoto mdogo wa miaka 10. Hii ndio inaonyesha jamani, watoto wakilelewa katika msingi mizuri ya dini na imani wanaweza kumchora Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vichwa vyao kwa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kawa hayuko na sisi sasa hivi, lakini maamrisho yake na sunna zake na kila kitu chake kiko na sisi. Leo hapa katika hadhara kama hii nitakupeni misingi mitano ambayo tukiwa tutayafuata au tukiyafanyia kazi hayo, basi tutakuwa na Mtume sallallahu Sallallahu alaihi wasallam peponi insha Allah.
Allahumma amin.
Kitu cha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, anatuambia ittaqil maharim takun a'badu nnas, jiepushe na maharim na vitu vilivyoharimishwa, utakuwa wewe ndio mcha Mungu mkubwa na wewe ndio utakuwa abid mkubwa au mwenye kufanya ibada mkubwa. Anasema laisa abadu nnas, sio yule mwenye kuabudu sana, yule mwenye kukaa usiku usiku anakesha na kwa qiyamu layl na mchana anafunga, alafu huko anasema watu. Sio mtu ambaye usiku anakesha kwa kufanya ibada alafu huko anasema uongo. Sio mtu ambaye anafanya ibada anafunga anafanya ibada lakini huku anaudhi watu au anakata rahim zake au hasaidii watu. Yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayejiepusha na kila jambo la haramu. Kila unalijua hili ni la haramu, natakiwa ujiepushe nayo, wewe ndio utakuwa abadu nnas. Huo ndio msingi wa kwanza. Wa pili, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema irda bima qasama Allahu lak takun aghna nnas, kinai kwa kile ulichokuwa nacho utakuwa tajiri kuliko watu wote. Ukikinai kwa kile ulichokuwa nacho ndio utaishi mfalme katika dunia hii. Ukikinai kile ulichokuwa nacho wewe utaishi kwa raha, na hasa ukiwa unafikiria kwa maisha duniani sio maisha, lakini maisha ya kesho akhera ndio maisha. Anasema wanazuoni, ukiona mambo mazuri, ukiona anasa, ukiona watu katika starehe, pale pale wewe kumbuka kusema Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah, hakika hamna maisha ila maisha ya kesho akhera, ambayo haya ndio tunategemea na haya ndio maisha milele. Kwa hiyo tukinaye vile vitu ambavyo viko katika mikono ya watu, sio maana tusistarehe, wala sio maana kwa tusitafute pesa au tusitafute utajiri, tutafute lakini kwa njia za halali. Na kama unaambiwa hii njia ya haramu itakupelekea, basi epukana nayo, kwa sababu hiyo njia haitakupeleka peponi. Kitu cha tatu, sio watatu. Kitu cha tatu, ahsin ila jarik, kaa wema na majirani zako. Jirani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kahusia mpaka jirani wa saba. Kwa hiyo kaa wema na jirani zako, lakini sasa hivi majirani watu wanagombana kwa ajili ya parking, majirani wanagombana, mmoja ataongeza sauti, majirani wanaogopa, kila jambo watu wanajaribu kugombanisha na majirani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Jibril kaja kumuhusia kwa majirani, mpaka kafikiri labda wataambiwa sasa hivi warukiani majirani. Ahib linnas ma tuhibbu li nafsik, usia mwingine, penda kwa nafsi yako wewe kile unachokipendea wewe nafsi yako ndio mpendee mwenzako. Ikiwa kila mmoja katika sisi kile hakipendi kwa nafsi yake yeye afanyiwe, hamfanyii mwenzake, basi tutaishi wote katika raha. Kama upendi watu wakuchokoze, na wewe usichokoze watu. Kama upendi watu wasikutukane, na wewe usitukane watu. Kama upendi watu wakuibie, na wewe usiibie watu. Kitu chochote ambacho hupendi watu wakufanyie, na wewe pia usifanyie watu. Msingi wa mwisho anasema usiwe mwingi wa kucheka. Mwingi wa kucheka sio kama maana hiyo kuwa, kwa sababu tunajua wote kutia furaha kwa watu wenye huzuni ni nzuri na inatakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia kutuambia tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kumchekea tu ndugu yako ni sadaka. Lakini kicheko tunasema hapa, kile kicheko ambacho hakina mpaka au vicheko tu moja kwa moja, maskhara moja kwa moja, watu wakikaa vikao vyao vyote ni maskhara, hivyo ndo havitakiwi. Lakini kuchekesha au kufurahisha watu ndiyo tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo kama hii misingi mitano tutaifanya, ya kwanza kabisa tujiepushe na mahali, tukae na majirani zetu vizuri, tusiwapendee wenzetu yale hatuyapendi, tuache kufanya mzaha sana, tufanye kila ambacho tunaweza kufanya kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake, basi tutakuwa sisi katika watu wa peponi. Nadhani wote tumekusanyika hapa, lengo letu lote kumwonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sisi tunampenda, lakini hatuwezi kumpenda kama hatujapata sunna yake.
Mmoja
Kwa heshima alaikum, ndugu zangu, mama zangu, tusitoke katika mwezi huu wa Rabiul Awwal ila kila mmoja anaonyesha mapenzi yake juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaonyeshaje mapenzi yetu? Kwa kufuata sunna zake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.